Kwa majina naitwa Pastor Grace B. Ushindi, ni kiongozi wa Champion Woman. Champion Woman ni mwanamke shujaa. Na chombo hiki cha Champion Woman kinamwambia mwanamke ama binti inuka tena. Kwa hiyo katika huu msimu mpya ikiwa ni season 4, tukiwa na kongamano hili tunamkaribisha mwanamke binti anayetutazama kwa wakati huu kwamba kongamano la mwaka huu halitakuwa kongamano la kawaida. Maana tunaamini kuna wengi ambao wamekata tamaa, kuna mwingine amepoteza tumaini. Na Champion Woman tunagusa kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo tunaamini kiroho ukiimarika na kimwili pia utaimarika. Kwa hiyo tunapokutana kwenye makongamano yetu tunatiana moyo, tunaomba wote kwa pamoja, lakini pia chombo hiki kipo kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Chombo hiki cha Champion Woman kimewafikia watu wengi sana, kimefikia vijiji vingi sana na kimefikia watoto wengi, na mpaka sasa hivi kuna watoto ambao tunawasomesha na kuna watu ambao tuliwasapoti mitaji, wanafanya biashara, ambao walikuwa hawajui watakula nini, watalala wapi, lakini kupitia Champion Woman wameinuka tena, na tunasema wote kwa pamoja, rise again. Champion Woman kwa msimu huu wa 4 tunatarajia kuifanya kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa sababu ndio maana tunasema kwamba yani mtu yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye Champion. Hakuna kiingilio chochote. Kwa sababu tunajua tutaenda kumgusa mwanamke kwa undani zaidi. Ukizingatia matukio ambayo kwa sasa ambayo yanatokea katika jamii tulionayo. Kuna ulawiti wa watoto wadogo, kuna mabinti wengine wamejikuta wamepata ujauzito, wamepoteza matumaini yao na wamefika mahali wameona zile ndoto zao zimekufa. Lakini wanapohudhuria kwenye hili kongamano watapata tumaini jipya na kuona kwamba wanayo nafasi ya kuinuka tena na kuendeleza kuzitimiza ndoto zao. Iwe haijalishi ni uchumi, tutakuwa na watu tofauti tofauti ambao watazungumza kwenye hili kongamano, ambao watagusa kila mmoja ambaye atakwenda kuhudhuria kongamano hili. Kwenye kongamano hili tutakuwa na watumishi wa Mungu watakuwepo. Mimi mwenyewe Pastor Grace nitakuwepo kwenye kongamano hili. Tutakuwa na watumishi wa Mungu kutoka mikoa mbalimbali, tutakuwa na waimbaji kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia. Lakini tuna zawadi ya kipekee sana kwa sababu tutakuwepo na madaktari ambao watahusika kuelezea zile changamoto zinazokutana za afya za wanawake. Kwa hiyo inawezekana mwingine hajui aanzie wapi, tatizo gani, imekuwaje, lakini atakutana na madaktari ambao watakwenda kuzungumza katika hali ile ambayo inahusiana na afya ya mwanamke inakuwaje. Atapata afya ya akili, lakini pia atapata ile misingi ama mwelekeo jinsi gani ya kufanya, kwa sababu tutakuwepo na mtu ambaye atazungumzia kuhusiana na kansa ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo ataelezea zaidi. Tutakuwepo na wanasheria ambao pia hao wanasheria watakwenda kuongea kwa habari ya haki. Unajua kuna watu wengine wanakutana na mambo mengi huko ndani, hawana mtu wa kumuelezea, kwa sababu anajua hata kama nikieleza sijui sheria, sijui chochote. Lakini kwenye hili kongamano tumekuwa na kitu cha kipekee, tutakuwepo na wanasheria ambao wataeleza haki za kimsingi zinazomhusu mwanamke, na hata anapokutana na mambo ambayo yanakuwa ni changamoto haoni jinsi ya kufanya, basi atapata yale maarifa ya kisheria ya kuweza kujua kwamba kitu gani anaweza kutatua. Mwaka juzi tulifanikiwa, tumekuwa tukitembelea watu wengi, lakini mwaka juzi tulifanikiwa kutembea kijiji kimoja kiko Engukitoiti. Hicho kijiji tulitembelea watu wasiopungua 250. Walikuwa ni Umasaini ambako wana tatizo la chakula. Kwa hiyo tuliwapelekea chakula, tulipeleka mavazi, pia tukachukua na watoto watatu kwa ajili ya kuwapeleka shule, kwa sababu walikuwa wamefaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini wazazi hawana uwezo wa kuwapeleka shule. Lakini kwa sababu Champion kwa ajili ya kumuinua mwanamke ama binti ili afikie maono yake, tukawachukua na tukawapeleka shule, na mpaka sasa wako mwaka wa pili, wamefanya mtihani wa form 2 na mwakani wanaingia form 3. Lakini pia tumekuwa tukiwasaidia wale watu ambao wenye mazingira magumu kabisa, ambayo hata wewe unaipata uji unajiona kabisa yani mimi kweli na sababu ya kumshukuru Mungu.
Naitwa Iris Noshad Makere, ni coordinator wa Champion Woman Tanzania. Napenda nikukaribishe katika kongamano kubwa la wanawake na mabinti litakalofanyika katika ukumbi wa Metropole Cinema kuanzia siku ya tarehe 23, 24 na 25, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, mwezi wa 11, 2023. Kongamano hili lina lengo kubwa la kuweka tumaini jipya kwa mwanamke aliyokata tamaa. Naomba nikualike wewe mpambanaji, mwanamke mpambanaji, mama unayefanya kazi, binti unayesoma, wewe uliokata tamaa. Utakutana na wanawake ambao wamefanikiwa kiuchumi, Watakueleza nini siri ya wao kuwa pale walipo.